Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar imeingia katika hatua mpya ya mageuzi ya kiuchumi yanayolenga kuimarisha ushindani katika soko la kimataifa kwa kupanua fursa za uwekezaji, kuimarisha msingi mpana wa uchumi na kujenga mazingira rafiki yatakayowezesha ukuaji endelevu na ustawi wa wananchi. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipofungua rasmi jukwaa la uwekezaji Zanzibar 2026 lililofanyika katika hoteli ya Golden Tulip Airport mkoa Mjini Magharibi Unguja, liliwakutanisha wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali duniani. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuboresha mazingira ya biashara kupitia uwekezaji mkubwa katika miundombinu, mageuzi ya taasisi na matumizi ya mifumo ya kidigitali ili kuvutia wawekezaji zaidi na kuongeza ushindani wa Zanzibar katika soko la kimataifa. Halikadhalika, Rais Dr. Mwinyi amesema zaidi ya miradi 800 ya uwekezaji yenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 9 inaendelea kutekelezwa Zanzibar, huku uchumi ukikua kwa asilimia 7.3 na mfumuko wa bei ukidhibitiwa katika asilimia 4.1. Katika hafla hiyo, Rais Dr. Mwinyi pia ameshuhudia utiaji wa saini ya mkataba wa ushirikiano kati ya Mamlaka ya Uwekezaji na Ukuzaji wa Maendeleo Huru Zanzibar ZIPA, Taasisi ya Uwekezaji ya Marekani na Benki ya Afrexim, hatua inayolenga kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na kuongeza uwekezaji Zanzibar.
Zanzibar is ready. We have the framework, the opportunities, the reforms, and the commitment. We seek partners who share our long-term vision, and we are prepared to act on it. Our ambition is not merely to attract investment. Our ambition is to build a globally respected investment environment.
Waziri wa Kazi Zanzibar Mheshimiwa Sharif Ali Sharif amesema kuwa Zanzibar imeendelea kuweka mkazo katika sekta ya utalii kama umoja wa vipaumbele vyake vikuu vya maendeleo. Aidha, ameeleza kuwa serikali imejipanga kuimarisha sekta ya viwanda ili kuongeza nafasi ya ajira kwa vijana na kuchochea ukuaji wa uchumi.
Leo ilikuwa ni siku moja muhimu sana kwa Zanzibar, na kama mnavyofahamu tuko katika harakati za hili jukwaa la kimataifa la uwekezaji hapa Zanzibar. Jukwaa hili ni jukwaa la pili, la kwanza lilifanyika kule Pemba na mwitikio ulikuwa mzuri sana, na jukwaa la mara hii tumelifanya hapa Golden Tulip, ambalo nia yake hasa ni kuitengeneza Zanzibar sasa katika ukuaji tofauti wa uchumi katika hicho kipindi tunachokuja mbele, kuwe na hadithi mpya inayohusiana na uchumi. Nachofurahia ni kwamba ufunguzi umefanywa leo rasmi na Mheshimiwa Rais. Washiriki zaidi ya 800 walikuwepo katika shughuli yetu ya leo kutoka nchi mbalimbali, nchi karibu 12 zikiwemo za Ulaya, Marekani, nchi za Afrika ikiwemo Nigeria, China na nchi za Middle East, lakini pia na nchi za Far East. Kitu chengine ambacho ni muhimu ni kwamba kubwa sasa hivi ni kutizama fursa mpya za uwekezaji, lakini kama mnavyojua hali inayokwenda sasa hivi duniani, hizi nchi zetu hususan za Afrika zinatakiwa zijipange upya, na Zanzibar sasa hivi inataka kujipanga upya. Mnavyofahamu kwamba utalii ndio kipaumbele chetu tulicho nacho. Lakini haya matatizo ambayo yanatokea duniani sasa hivi ya vita na hizo shocks nyingine, external shocks, zinapelekea sasa tujipange vizuri, kwa sababu sawa utalii tunakwenda nao ni muhimu, lakini inapotokezea tatizo kama la tatizo tunaloona sasa hivi wale watalii wanatoka katika nchi hizo, kwa hivyo si rahisi kuja huku. Tumezungumza na tumejipanga sasa hivi kujitanua zaidi kwa maana ya diversification ya uchumi, kujitanua kiuchumi zaidi, kwenda katika sekta kubwa kubwa ambazo zitakuwa nazo zina mchango mkubwa wa uchumi ikiwemo na huo wa utalii. Kwa hiyo mada nyingi zilizungumzwa pale, lakini suala zima linalohusiana na uzalishaji kwa maana ya viwanda, hilo ndio limepewa kipaumbele cha mwanzo kuhakikisha kwamba sasa hivi tunajitanua kwenye viwanda vikubwa, viwanda ambavyo vitakuwa vinatija kwa nchi yetu, viwanda ambavyo vitaleta ajira kwa vijana, wanawake na local communities zetu. Lakini eneo jingine ambalo limezungumzwa pale ni suala zima linalohusiana na bahari, matumizi katika bahari kwa maana ya blue economy yenyewe.
Bado hatujafikia yale malengo ya serikali na inabidi tujipange upya. Sera, sheria tayari zipo. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa katika maeneo haya ya uchumi bluu yanakuwepo, yakiwemo uvuvi wa bahari ile ya ndani, lakini pia bahari ya nje, kwa maana yale maeneo tengefu ya uchumi ya bahari, kwa Kiingereza wanaita exclusive economic zones, lakini pia ufugaji wa rasilimali za baharini ikiwemo samaki, ikiwemo pweza na vitu vingine, lakini ulimaji wa mwani ni kitu kimoja muhimu. Lakini hii ukiichanganya kwa pamoja, tunachokitaka mwisho wake kama nchi ni kuhakikisha tunaongeza thamani ya hivi vitu ili sasa kuwe na mabadiliko ya badala ya kuingiza vitu nchini tuanze kusafirisha nje ya nchi au tuanze kuzalisha vitu ambavyo vitatumika katika sekta yetu ya utalii. Kama mnavyojua, Zanzibar kuna hoteli sio chini ya 600 na zote zinategemea mahitaji yake kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo hapo kuna fursa kubwa ambayo wawekezaji wamejulishwa ili kuhakikisha kwamba nchi hii sasa inakuja juu kiuchumi. Sheria tayari ipo, sera tayari ipo, ile tu peke yake kuweka mazingira mazuri. Moja kati ya hiyo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na confidence, investment confidence tunaita, wanakuwa wanaamini ile mitaji yao inapokuja kwenye nchi. Sisi tumesaini kama Tanzania kitu kinaitwa Multilateral Investment Guarantee Agreement. Hii ni ya kimataifa kabisa, ambayo ile inawahakikishia wawekezaji kwamba wanapokuja na mitaji yao inakuwa iko salama. Lakini ambacho nimekipenda Mheshimiwa Rais amekizungumza ni swala zima la sio uaminifu tu, lakini swala zima la amani na utulivu kwenye nchi. Lile kalizungumza vizuri, na sisi hilo ni jambo ambalo kwa kweli litalifanya sasa wawekezaji waone kwamba katika nchi yetu amani, utulivu ndicho kitu pekee ambacho kitasababisha sasa wao wanakuja katika nchi ambayo ina utulivu. Kama mnavyojua dunia nzima sasa hivi imesambaratika na haya mambo. Kwa hiyo Tanzania na Zanzibar kwa ujumla kwa kweli ni eneo ambalo sisi tunataka kulifanya kuwa ni kivutio dunia nzima cha uwekezaji, lakini pia cha masuala ya utalii. Ile iliyosainiwa pale ni Memorandum of Understanding, kwa maana ya makubaliano, hati za makubaliano ambazo moja imesainiwa na rais wa Afri Exim Bank pamoja na ZIPA. Kikubwa ni makubaliano ya maeneo ambayo ya kusaidia ZIPA ya kufanya kazi pamoja na Afrexim Bank, ile ni taasisi ya kifedha. Kwa hiyo ina maana kuhakikisha kwamba sasa ZIPA inajenga uwezo zaidi katika masuala yote ya kuimarisha masuala ya uwekezaji hapa Zanzibar. Lakini yengine ambayo imesainiwa ni ile na Chamber of Commerce ya Marekani. Kama mnavyojua sasa nchi zetu zile sasa hivi kuna wale Wazanzibari wa Tanzania wanaoishi kule. Kwa hivyo nao katika muktadha huo wana malengo makubwa ya kuisaidia Zanzibar na Tanzania kupitia katika zile nchi ambazo wanaishi hususan Marekani. Kwa hivyo kuwa na makubaliano hayo kwa kweli kutapelekea sasa wawekezaji kutoka kule, wawekezaji kutoka hapa wawe kitu kimoja ili kuhakikisha nchi yetu inanufaika kwenye uwekezaji.
Naye mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Saleh Saad Mohamed amesema kuwa uwakilishi wa mabalozi kutoka mataifa mbalimbali ni muhimu kwa kuleta mtazamo wa kipekee, hivyo kusaidia kuhamasisha mabadiliko ya kiuchumi ya kudumu katika maeneo hayo.
Strategic partnership and private sector development. Today's official opening brings together approximately 700 registered participants and more than 30 exhibitors from various sectors and countries, reflecting the growing confidence of our investors and partners in Zanzibar's future. Your presence here signifies a shared vision, one rooted in economic to unlocking new opportunities, fostering dynamic partnership, and propelling Zanzibar economic transformation to a new height. We are equally honored by the presence of ambassadors from various countries, as well as all ambassadors representing Tanzania in different parts of the world.
Jukwaa la Uwekezaji Zanzibar 2026 limewakutanisha washiriki takriban 600 kutoka mataifa mbalimbali duniani wakiwemo wawekezaji, taasisi za kifedha, washirika wa maendeleo, wafanyabiashara pamoja na Watanzania wanaoishi nje ya nchi, diaspora. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.